السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، ولله الحمد tulizungumzia katika darsa iliyopita tafsiri, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya tafsir ya sura al-Baqara, na kufikia darsa ya wiki jana tulifikia katika tafsiri ya aya 120 katika kauli yake al-Haqq subhanahu wa ta'ala aliposema: walan tarda anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'dama ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Fa tukazungumzia ayu alikhwa yale yanayohusiana na aya hii kupitia kwa maneno ya wanazuoni wa tafsir, na tukaweza kadhalika kufaidika na ahkam mbalimbali na fawaid ambazo zilitokana na hii aya ambayo zimegusia nyanja au sehemu tofauti tofauti, hususan katika mada au katika anwani inayohusu ittiba' al-yahud wan nasara, kuwafuata mayahudi na manasara, jambo ambalo Uislamu umeliharamisha na umelikataza. Na aya hii ikawa ni bayana na dalil kubwa na nzito kadhalika ambayo inatilia nguvu suala hili, suala la ittiba' al-yahud wan nasara, na kubainisha hatari ya Waislamu kufuata mienendo au mifumo au njia za Mayahudi na Manasara. Na moja katika hali ya kubainisha kwamba hii ilikuwa ni njia ya upotofu au njia isiyokuwa ya sawa ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wala inittaba'ta ahwa'ahum, na iwapo mtafuata hawa za nafsi zao, hawa za Mayahudi na Manasara. Kwa hivyo tuliona katika darasa iliyopita balagha ile ya Qur'an iliyotumika katika aya hii na uslub wa Qur'ani wa hali ya juu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliukusudia katika hii aya, wakati ambapo katika sehemu ya kwanza alisema milla hatta tattabi'a millatahum. Katika sehemu ya pili ya aya hiyo hiyo tamko la milla likaanguka, likaingia tamko lingine ambalo ni ahwa. Allah Azza wa Jal badala ya kusema wala inittaba'ta millatahum alisema wala inittaba'ta ahwaahum, na hii ni kuonesha kuwa ile mila waliosimama nayo Mayahudi na Manasara kwa hakika ni ahwa za nafsi, wala sio mila ambayo inastahiki kuitwa mila. Sababu mila ni ile mfumo au manhaj inayotambulikana katika sheria, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotaja ndani ya Qur'an millata Ibrahima hanifan, na mila ya Mtume alayhi salatu wasalam, thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifan. Hii mila ya Ibrahim ilitambulikana kama mila kwa sababu ilikuwa imesimama katika misingi ya kisheria na misingi iliyo ya sawa. Kadhalika tukataja katika aya hiyo hiyo baadhi ya ahkam zinazohusiana na ittiba' al-yahud wan nasara, na tukataja mifano peke yake kwa sababu ya wakati na kwa sababu ya kwamba orodha ya mambo ya kuwakhalif mayahudi na manasara ni mambo mengi sana. Mambo yanayohusu ibadat, kuna mambo yanayohusu muamalat, kuna mambo yanayohusu adab na murua ya Muislamu, kuna mambo yanayohusu al-ankiha, mambo ya nikah, kuna mambo yanayohusu kadhalika hata madhhar ya Muislamu, madhhar yake Muislamu, namna anavyovaa na namna anavyofaa aonekane katika mwili wake. Kadhalika Mtume alayhi salatu wasalam ametufunza tuwakhalif mayahudi na manasara.
Hapa nimeona kuna swala moja katika ndugu zetu wameliandika swala hili kuhusiana na masala ya ndevu. Taban tunajua sisi hukumu ya halq al-lihya alwajib, yani الراجح ما ذكره العلماء من الوجوب، وجوب إعفاء اللحية وتقصير الشارب. Kwamba lihya kama alivyoamrisha Mtume alayhi salatu wasalam kusema kwamba muacheni madevu na mpunguze masharubu. Na katika hadithi nyingi zilizokuja kwa riwaya hii akasema khalifu al-yahud au khalifu ahli al-kitab. Kwa hivyo kule mukhalafa wa jambo hili Mtume alayhi salatu wasalam alilikusudia, na inaingia hii kadhalika katika orodha ya yale mambo ambayo sisi Waislamu tumeamrishwa au tumefundishwa na Mtume wetu alayhi salatu wasalam kuwa khalif ndani yake al-yahud wa nasara min ahli al-kitab. Labaki hili swali ambalo nafikiri ndugu yetu alilikusudia hapa katika swali lake, swala la kupunguza sehemu fulani ya ndevu. Na pengine insha Allah taala tukiwa tuna wasaa umebakia katika darsa ya leo tutagusia kidogo swala hili, kwa sababu kuna tafsil ya wanazuoni juu ya swala hili, ukatokea takriban kama kauli mbili ambazo ni mashuhuri au zinajulikana. Baada ya wanazuoni kukubaliana ya kwamba ndevu zinafaa ziwachwe bila ya kunyolewa, halafu kukatoka takriban tafsil mbili ya wanazuoni kuhusiana na swala hili la kwamba kiasi gani cha ndevu zinaachiliwa au kama ni kunyolewa zinanyolewa kiasi gani ikiwa zinafaa kunyolewa. Tutakuja inshallah baadaye hapo, lakini tubakie sasa hivi na fikra au na risala ya kwamba al-lihya yanbaghi an tutrak kama hii. Lihya inafaa kuachiliwa vile ilivyo. Masail mengine yanakuja baadaye baina ya rai ya Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi na wanazuoni wengine kiasi gani cha ndevu inafaa kubakishwa. Tunasongea mbele ayu alikhwa katika aya inayofuata ambayo ni aya 121. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina atainahumul kitab yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi faulaika humul khasirun. Hii ni aya 121 katika surati al-Baqara inayofuata ile aya ambayo tumeimaliza katika darasa iliyopita baada ya kuzungumzia yale maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitutajia kuhusu Mayahudi na Manasara. Katika aya hii ayuha alikhwa, Rabbuna tabaraka wa Ta'ala anasema alladhina atainahumul kitab, wale ambao tumewapa kitabu. Kwa hivyo haya ni masala ya kwanza. Masala ya kwanza haya ni nani waliokusudiwa katika tamko hili? Hawa waliopewa vitabu au hawa waliopewa kitabu ni kina nani? Kukatoka kauli mbili za wanazuoni mashuhuri, na wanazuoni wetu wa tafsir wakataja kauli hizi katika vitabu vyao vya tafsir, kama vile Al-Allama Ibn Jarir At-Tabari imamu al-mufassirin, kadhalika Ibn Kathir na wengineo. Ibn Kathir alhamdulillah, kwa sababu yeye alikuja baadaye sana baada ya Imam Ibn Jarir At-Tabari, alikuwa takriban karne ya 3 ya 4 Hijria. Ibn Kathir ni wa baadaye sana. Kwa hivyo uzuri wa tafsiri ya Ibn Kathir ni kwamba anakupa mpaka zile kauli alizosema Ibn Jarir kule nyuma. Kwa hivyo mara nyingi ukisoma tafsiri ya Ibn Kathir unakuwa huna haja tena ya kurudi katika tafsiri ya Ibn Jarir at-Tabari, kwa sababu kauli zake nyingi anazitaja katika tafsiri yake. Na sio kwamba anazitaja kwa taklidan, yani kumfuata vile anavyosema, la, hutaja rai za Ibn Jarir at-Tabari na kauli za Ibn Jarir at-Tabari, na zile ambazo anazowafikiana nazo anazikubali, na zile ambazo anaona kwamba haafikiani nazo anataja kwamba hapa kauli hii au rai hii ya Ibn Jarir mimi siafikiani nayo. Kwa hivyo anataja ile kauli ambayo kwa mujibu wa dalil Ibn Kathir anaona kuwa ni sawa. Huu ni mfumo wa Ibn Kathir katika tafsiri yake. Kwa hivyo akataja Ibn Kathir katika tafsiri hii tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni kwamba hawa atainahumul kitab ni Mayahudi na Manasara. Alladhina atainahumul kitab, wale waliopewa, wale ambao tuliowapa vitabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wale tuliowapa vitabu. Kwa hivyo hii kitab inakuwa ni kama jinsi, inakusudiwa kitab lakini inaweza kuingia ndani yake zaidi ya kitabu kimoja. Kwa hivyo kwa tafsiri hii ayuha alikhwa, mnaona wazi ya kwamba ikiwa ni Mayahudi na Manasara, hiki kitabu kinabeba vitabu viwili ambacho inakuwa ni At-Taurah liman lilyahud wal-Injil lin-Nasara. Hii tafsiri ya kwanza.
Kisha anasema Ibn Kathir katika tafsiri yake, anasema wakhtarahu Ibn Jarir, na hii ndio tafsiri aliyoichagua Ibn Jarir at-Tabari. Kwa hivyo Imam at-Tabari katika tafsiri yake, katika tamko hili alladhina atainahumul kitab, tafsiri aliyoichagua Ibn Jarir at-Tabari kama anavyotubainishia Ibn Kathir ni kuwa hawa ni Mayahudi na Manasara. Halafu tutajua baadaye kwa nini Ibn Jarir at-Tabari alichagua tafsiri hii. Tafsiri ya pili ni kuwa hawa waliokusudiwa hapa alladhina atainahumul kitaba ni ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni masahaba wa mtume alayhi salatu wasalam. Na kwa tafsiri hii itakuwa alkitab ni alquran alkarim. Tumeelewana vizuri mpaka hapa ikhwan? Sasa tuje katika sababu iliyomfanya at-Tabari akachagua tafsiri ya kwamba hawa ni Mayahudi na Manasara. Iliyompelekea Ibn Jarir at-Tabari kusema kwamba hawa ni Mayahudi na Manasara ni kuwa hizi aya zote za nyuma ambazo tulikuwa tukizizungumzia ya ikhwan, mnazikumbuka kuanzia kule nyuma, siku za nyuma sana, kwa sababu ni aya nyingi tunatoka nazo mbali katika sura al-Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea Mayahudi na Manasara na vitimbi vyao na ufisadi waliofanya na inad waliokuwa nayo, kadhalika na zile makaid ambazo walizozifanya kuwafanyia mitume wa Allah jalla jalaluhu min bani Israil, akiwemo mpaka Musa alayhi salam, vile vitimbi walivyomfanyia istihza na sukhriya na inadi na kila aina ya maovu waliofanyia. Sasa anabainisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa tafsiri ya kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni risala ya ikhwan tunapewa sisi, tukielewa maneno haya kwa makini na tukielewa maneno haya kwa vizuri, mtaona ile risala iliyoko katika maneno haya. Risala nzito sana ikhwan, tuisikize kwa makini. Anatuambia Ibn Jarir al-Tabari kwamba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kueleza wale waovu wa Bani Israil, wale waovu wa ahli alkitab min al-yahudi wa nasara, walifanya kadhaa, walifanya kadhaa, walifanya kadhaa, kuanzia kule nyuma tangu walipofanya tahaddi, challenge, wanamchallenge Nabii Musa alayhi salam mpaka wakamwambia arina Allah jahra na mambo mengine kama haya ya upotofu. Sasa kufika katika aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala kwa uadilifu wake na kuonesha na kuweka haki pahali pake, hakuwadhulumu Bani Israil, au ukitaka utasema hakuwadhulumu Mayahudi na Manasara. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na uovu wa Mayahudi na pamoja na uovu wa Manasara, kulitokea baadhi yao, ingawa ni wachache mno, tena wachache mno kulinganisha na idadi ya Mayahudi na Manasara waliokuwa wakati huo, kulitokea kipote kichache au watu wachache ambao walimmuamini Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo tunaposema an-Nasara ya ikhwan au Mayahudi na Manasara, tusidhani au tusifikirie katika mawazo yetu ya kwamba Manasara wote ahlul kitab wote walimpinga Mtume alayhi salatu wasalam, wote walimkanusha na wote walimfanyia sukhria na wote walimpinga na kumkadhibisha. La, kulikuweko baadhi yao ambao ilipowajia ile haki, haki ambayo walikuwa wanaijua katika vitabu vyao, yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyojua watoto wao. Mtume alayhi salatu wasalam alitajwa ndani ya vitabu vyao kwa sifa zake na sifa ambazo zilikuwa ni dakika, sifa ambazo zilikuwa ni detail. Mtume yuko hivi, rangi yake, urefu wake, namna alivyokuwa, sura zake, macho yake, kila kitu. Sasa walipomuona yule Mtume alayhi salatu wasalam pindi alipodhihiri na wakizisoma zile aya zilizomo ndani ya vitabu vyao, wakajua huyu ndio yule mtume aliyetajwa. Kwa hivyo wale wa kweli katika wao na wale waaminifu katika wao waliosimama na ukweli, ikabidi wasilimu amri. Ikabidi wasalimu amri, wakasema hapana budi tumfuate, kwa sababu vitabu vyetu vinatuambia tumfuate huyu mtume. Isa alayhi salam aliwaambia mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, mpaka kwa jina lake akatajwa ndani ya vitabu vyao. Sasa wapi pa kukimbia? Hakuna pa kukimbia. Ndio wakatokea wale wa kweli katika wao, kama mfano wa Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam alikuwa ni mmoja katika wanazuoni wa an-Nasara, wakaamini, kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam, min ahli alkitab. Abdullah ibn Salam min ulama ahli alkitab, alisoma kitabu cha Taurah, alisoma kitabu cha Injili, wanajua vitabu vilivyopita. Walipoona zile muwasafat za Mtume alayhi salatu wasalam, Na huyo hapa wakamwona mbele yao fil Madina wakaamini. Sasa hii ni risala ayu alikhwa ya kwamba kuna hukumu ambazo pengine mwanadamu, sisi kawaida yetu wanadamu tuna hukumu ambazo tunaziita al-hukmu al-umumi. Al-hukmu al-umumi ni hukumu am ambayo wakati mwingine Muislamu huizungumza au mwanadamu huizungumza akatoa hukumu am. Hukumu am kusema watu hawa wote katika pote fulani, watu wote katika jamii fulani, watu hawa wote katika kundi fulani. Sasa anawapa watu wote hukumu moja, ili hali katika kile kipote au katika kile kundi au katika ile jamii wako katika wao ambao watu walio sawa au watu ambao hawana zile sifa yule mwanadamu anayezungumza. Sijui kama maneno haya yameeleweka paka hapa ikhwan, sababu ni mambo ambayo sisi wanadamu mara nyingi tunaingia katika ndani yake. Kwa mfano, mtu labda aliwahi kuhamiliana na watu wa jamii fulani, yakatokea yale yaliyotokea baina yeye na ile jamii. Sasa mwishowe unamsikia anasema, wale watu bwana, ile jamii fulani bwana, wale watu si watu, wale si watu kabisa. Na pengine aliyemkosea ni mtu mmoja au watu wawili katika ile jamii. Tayib, watu kadhalika pengine katika kundi fulani au katika mu'taqad au katika taifa fulani, wako katika wao au katika aila au usra fulani, yuko katika wao ambaye amesimama katika barabara na msimamo wa sawa. Kwa hivyo inakuwa si sawa kwa Muislamu kuzungumzia ibara ambazo zinakuwa ni ama, zinawakusanya watu wote. Haya ni mafunzo, hii ni adab ya Qur'ani. Allah anatufundisha kwa mujibu wa tafsiri ya kwanza. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa waovu wa Mayahudi na Manasara pamoja na uovu wao, mmesikia uovu wao ya ikhwan ndani ya Qur'ani tangu kule nyuma, lakini pamoja na hayo kisha Allah Azza wa Jalla anatuambia alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih. Hawa wanakuwa ni wale wema miongoni mwa ahlul kitab. Kwa hivyo hili ni funzo ikhwan linatokamana na aya hii kwa mujibu wa hii tafsiri ya kwanza ya kwamba waliokusudiwa hapa ni al-Yahud wa Nasara. Tushike tafsiri ya pili ambayo tafsiri ya pili inasema kwamba hawa ni sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ni wale waliomwamini Mtume alayhi salatu wasalam na wakamfuata. Na hii ni tafsiri imekuja kutokana na Qatada, kadhalika imepokewa kutokana na Ibn Abbas, Abdurrahman na wengineo. Amewataja hawa watu wote Ibn Kathir katika tafsiri yake. Kwa mujibu wa tafsiri hii, alladhina atainahumul kitab, inakuja aya ya mbele ambayo inasema yatlunahu haqqa tilawatihi. Sehemu ya mbele ya aya hii inasema yatlunahu haqqa tilawatihi. Kwa hivyo hii ha katika yatlunahu itakuwa yarudi katika Qur'ani tukufu, na ha katika yatlunahu kwa tafsiri ya kwanza itarudi katika imma Taurah ikiwa ni Mayahudi, na itarudi katika Injil ikiwa ni Manasara. Tuelewane vizuri hapa ikhwan katika sehemu hii. Sasa tushike kwanza hii sehemu ya pili ambayo wanazuoni ndio waliozungumza kwa kirefu, kisha tutarudi katika ile sehemu ya kwanza. Yatlunahu haqqa tilawatihi, kwanza tuiregeshe kwa sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itakuwa tafsiri ya yatlunahu ni Qur'ani tukufu. Sasa nini tafsiri ya yatlunahu haqqa tilawatihi? Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi akataja katika tafsiri yake tafsiri takriban kama tatu zinazohusiana na tamko hili la yatlunahu haqqa tilawatihi. Na sisi tutazitaja hizi tafsiri moja baada ya moja, tuzishike kwa makini, tufungue fahamu zetu kwa vizuri. Tafsiri ya kwanza ayuha alikhwa ni tafsiri aliyoitaja au inayotokamana, ameitaja Ibn Kathir kwamba inatoka kwa Umar ibn al-Khattab. Kwa hivyo hii inakuwa ni tafsiri ya salaf as-salih, na hii ndio miza ya tafsiri ya Ibn Kathir. Tafsiri ya Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi ni miongoni mwa zile tafsiri zinaitwa at-tafsir bil ma'thur. At-tafsir bil ma'thur ni tafsiri inayotokamana na nukulu zinazotoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam au zinatoka kwa as-salafu as-salih min as-sahabati wat-tabi'in ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an. Kwa hivyo tafsiri ya kwanza ya Umar bin Khattab inasema yatlunahu haqqa tilawatihi, maana yake isikizeni, idha marra biayatin fiha dhikru aljanna sa'ala Allah aljanna, wa idha marra biayatin fiha dhikru an-nar ta'awadha billahi minan nar. Hii ndio tafsiri ya yatlunahu haqqa tilawatihi. Tafsiri ya kwanza hii.
Tusikizeni kwa makini ikhwan, ili tupate kuifahamu tafsiri hii nini maana yake. Kwa hivyo kwa tafsiri ya kwanza ambayo inatokana na Umar ibn al-Khattab, inasema hili tamko yatlunahu haqqa tilawati, maana yake wale wanaoisoma Qur'ani, idha marra biayatin fiha dhikrul janna, yule anayesoma Qur'ani anapopita katika aya inayotaja janna, sa'ala Allah aljanna, muislamu humwomba Allah janna. Wa idha marra biayatin fiha dhikrun nar, na anapopitia muislamu aya iliyotaja ndani yake moto wa jahannam, a'adhana Allah wa iyyakum minha, ta'awadha billahi minan nar, muislamu huyo anamuomba Allah azza wa jalla amlinde, Allah amlinde kutokana na moto wa jahannam. Hii ni tafsiri ya yatlunahu haqqa tilawati. Ukiangalia inaweza pengine kidogo ikakutatiza, unasema do, hii tafsiri inalingana vipi na haya maneno ya Umar ibn Khattab? Lakini kuna message hapa na risala muhimu. Sisi Waislamu tunaposoma maneno haya ni muhimu tuyazingatie haya maneno. Message inayobebwa na tafsiri hii ya Umar ibn Khattab, wanazuoni wanasema hii tafsiri maana yake yatluna alquran fahman wa tadabburan, wanaisoma Qur'ani Waislamu kwa kuifahamu na kuitadabbar, kuitafakari ile Qur'an. Ndipo hapa tafsiri au maneno ya Umar bin Khattab yanapoingia. Kwa nini na kivipi? Kwa sababu yake au sababu ya maneno haya kusema fahman wa tadabburan ni kwa sababu ya kwamba yule anayesoma Qur'an bila ya kuifahamu na bila ya kuizingatia, wakati anapopita katika aya inayotaja janna hawezi kufahamu kwamba amesoma aya iliyotaja janna ndani yake. Na anapopitia aya iliyotaja adhab, inayozungumzia adhab ya wale watu watakaoadhibiwa yaum al-qiyama, hawezi kuzingatia kwamba amesoma aya inayotaja adhab. Sasa ili ufahamu kuwa umesoma aya ina janna, ni lazima fahamu yako iwe katika Qur'ani pale unapoisoma. Na ili ufahamu kuwa umesoma aya za adhab, ni lazima uwe na tadabbur ya Qur'ani pindi unapoisoma. Kwa hivyo maana yake maneno haya, maana yake ni yatlunahu haqqa tilawatihi fahman wa tadabburan. Unaifahamu hii Qur'ani na unaitadabbar, unaitafakari. Kitabun kama fi surati Sad, kitabun anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Sasa hivi ndivyo Qur'ani inavyotakiwa isomwe. Na maneno haya ya Umar bin Khattab yana asli katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Wala usidhani kwamba Umar imetoka kwake peke yake. La, haya Umar maneno akiyazungumza maneno haya asli yake inatokamana na mafundisho ya bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Anapokea Imam Muslim min hadithi Hudhaifa ibn al-Yaman. Anasema Hudhaifa aliwahi siku moja kusali, sallaitu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam salatul layl. Sala ana Hudhaifa radhiyallahu anhu wa ardhah anaelezea qiyam an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi al-layl, alisali naye. Anasema Hudhaifa, fakana idha marra bi ayatin fiha tasbih sabbah, wa idha marra bi ayatin fiha su'al sa'al, wa idha marra bi ayatin fiha ta'awudh ta'awwadh. Hadha alhadith hadith Hudhaifa inda Muslim. Kwa hivyo unaona namna alivyokuwa akifanya Mtume alayhi salatu wasalam, ndivyo sasa anavyoelezea Umar ibn Khattab kwa hivi alivyokuwa akifanya Mtume, ndio maana ya yatlunahu haqqa tilawati. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam kisomo chake cha Qur'ani kilikuwa salawatu rabbi wa salamu alayhi, anasoma namna hii kama anavyoeleza Hudhaifa. Bali riwaya zingine kuna tamko kabla yake anasema kana yaqra'u mutarassilan, kana nabii sallallahu alayhi wasallam yaqra'u mutarassilan. Mtume alayhi salatu wasalam, hii salatul layl aliyosali Hudhaifa pamoja na Mtume, anaelezea namna alivyokuwa akisoma. Anasema alikuwa akisoma mutarassilan. ايش maana mutarassilan? Ay bihudu'in ghaira musri'in, akisoma kwa utulivu bila ya kusoma kwa haraka haraka. Sio ile kusoma ile kumaliza. Alikuwa hasomi kumaliza, alikuwa anasoma mutarassilan, yaqifu inda ru'usil ayat kwa tartil. Ile kama nilivyosema Qur'ani fi surati al-Muzammil, warattil al-Qur'ana tartila. Sasa ile rattil al-Qur'ana tartila ndio hii anasema Hudhaifa, kana yaqra'u mutarassilan.
Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akisoma hii Qur'ani kwa utulivu. Sasa idha marra bi ayatin fiha tasbih, akipita katika aya iliyo na tasbih, sabbah, anasabbih. Idha marra bi aya fiha sual, akipita katika aya ambayo kuna dua ndani yake, anaomba. Idha marra bi aya fiha ta'awudh, kuna aya ambayo ndani yake kuna ta'awudh, kujilinda, Mtume anajilinda. Sasa unaona kuwa Mtume alayhi salatu wasalam kana yatafaal ma'a al-Qur'an, anatafaal na ile Qur'an. Kwa hivyo qiraa cha Mtume, kisomo cha Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi kilikuwa ni kisomo cha tafahuman wa tadabburan, kisomo cha kufahamu na kisomo cha tadabbur. Kinyume au mbali au tofauti na kisomo pengine cha baadhi ya Waislamu leo au kama kinavyosoma na baadhi ya Waislamu sehemu mbalimbali, kile kisomo cha haraka haraka kumaliza. Kufungua Qur'ani pengine katika swala au nje ya swala namna hii ili umalize ile juzuu. Pengine kama ni salatu al-layl au kama ni swala ya tarawih, namna itakavyokuwa. Mtu anasoma pengine amepewa time maalum, ambiwa bana wewe swala hii ukiswali ni kuanzia saa fulani mpaka saa fulani, isivuke hii saa. Sawa. Kwa hivyo sasa sikizeni ile Qur'ani itakavyosoma. Nyinyi mwasikia ile aya mwisho, tuflihun, ta'lamun, tafqahun. Kule nyuma msikie amesoma nini. Ma hakadha kana yaqra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hudhaifa anasema kana yaqra mutarassilan. Faida ya kisomo hichi cha mutarassilan, faida yake mnaiona. Anasema kana idha marra bi aya fiha tasbih sabah. Haya maneno nini maana yake ikhwan? Maneno haya maana yake tuambiwa tunapoisoma Qur'ani tuisome kwa tadabbur. Unapochukua msahafu ile ukurasa moja ukisoma, peji moja ukisoma, kuna aya ngapi pale ambazo zina tasbih? Kuna aya ngapi pale zina mambo ya janna? Na kuna aya ngapi pale za adhab? Wewe wapita tu. Ili hali Mtume alayhi salatu wasalam anatufundisha, anatuambia ukisoma aya inasema inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba. Hizi aya ukizimaliza wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na wewe akupe janna, akujalie katika wao. Inna litaghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaan wifaqa. Hizi aya unapozisoma unamwomba Allah azza wa jalla akulinde na adhab. Adhab jahannam, adhab lidhalimin alladhi uidda litaghin wa lidhalimin, na mengine kama haya. Kadhalika Auf ibn Malik kama fi Sunan an-Nasa'i anaeleza kuwa Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa akisoma, anasema Auf ibn Malik. Sasa katika hadithi nyingine ya pili, ile hadithi ya kwanza tumeimaliza, hadithi ya Hudhaifa inda Muslim. Sasa tuko katika hadithi ya pili, hadithi ya Auf ibn Malik radhiyallahu anhu alladhi rawahu an-Nasa'i bi isnadin sahih. Qala Auf, anasema an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akisoma, la yamurru bi ayatin fiha rahmah illa sa'al, illa waqaf wa sa'al, wala yamurru bi ayatin fiha adhab illa waqaf wa ta'awadh. Mtume alayhi salatu wasalam hapiti katika aya ambayo ndani yake imetaja rahma illa waqaf, isipokuwa husimama, wasaal, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala rahma. Wala yamurru bi aya fiha adhab, wala hapiti katika aya inayotaja adhab illa waqaf, isipokuwa husimama Mtume wetu alayhi salatu wasalam wataawwadh, alafu akamwomba Allah azza wa jalla amlinde na adhab. Tumeona ikhwan namna sahaba wanavyoelezea sala ya Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa anavyokuwa akiswali na namna alivyokuwa akisoma Qur'an. Sasa hii ndiyo tafsir ya kwanza ya yatlunahu haqqa tilawatihi. Na sahaba Rasulillah kama hawa Umar ibn Khattab, Auf ibn Malik, Hudhaifa ibn al-Yaman na wengineo wananukulu namna alivyokuwa akisoma Mtume alayhi salatu wasalam Qur'an. Mtume alayhi salatu wasalam namna alivyokuwa akisoma Qur'an, wakana yatafaal ma'a al-Qur'an. Si kile kisomo cha kusoma na kumaliza, kusoma na kwenda na kusoma na kupita. Niwape mifano miwili ya yale aliyokuwa akisoma, akisema au akiomba Mtume alayhi salatu wasalam. Mifano miwili. Mfano wa kwanza, ma rawahu at-Tabarani min hadithi Abdullah ibn Abbas, wa hasana hadha al-hadith al-Imam al-Haythami Rahmatullahi ta'ala alayhi wa Sheikh Al-Albani rahimahullah, min hadithi Abdullah ibn Abbas. Anasema Abdullah ibn Abbas, qara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja alimsikia Mtume alayhi salatu wasalam akisoma washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasaha. Sasa Mtume alipofika katika hii aya, anasema Ibn Abbas, alipofika katika wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, anasema Ibn Abbas waqaf, Mtume akasimama, thumma qala, kisha akasema Allahumma ati nafsi taqwaha anta waliyuha wa maulaha wa khairu man zakkaha. Hii ndio dua aliomba Mtume alayhi salatu wasalam. Hii dua tunajua sisi ikhwan, lakini pengine labda ulikuwa hujui asili yake ilitoka wapi. Kwa hivyo asili yake ni hapa, kama anavyobainisha Ibn Abbas fi hadha alhadith alladhi rawahu Tabarani bi isnad hasan, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam alipofika katika hili tamko la Allah aliposema wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, Mtume alayhi salatu wasalam daa sallallahu alayhi wa alihi, akaomba akasema Allahumma ati nafsi taqwaha anta waliyuha wa maulaha wa khairun man zakkaha. Wazi ikhwan? Haya, huu mfano wa kwanza. Mfano wa pili kadhalika min hadithi Ibn Abbas anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqra fi surati al-qiyamah, فلما وصل صلوات الله وسلامه عليه في نهاية الآية ماذا قال؟ قال سبحانك. جاء يعني قبل سورة القيامة kwanza tushike سورة الأعلى. النبي صلى الله عليه وسلم aliposoma سورة الأعلى سبح اسم ربك الأعلى قال سبحان ربي الأعلى. Hii aya sisi tuisoma mara kwa mara, سورة الأعلى, sabbih bismillahir rahmanir rahim sabbih isma rabbikal a'la. Sasa Mtume kila anapoisoma hii aya sabbih isma rabbikal a'la kana yaqul madha? Subhana rabbiyal a'la. Hadha alhadith 'inda al-hakim, وصححه وهو حديث صحيح، صححه كذلك الشيخ الألباني. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa yatafaal ma'a al-Quran bihadhihi sura. Tuongeze mfano wa tatu, na mfano wa tatu tuongeza itmaman lilfaida, ili tukamilishe faida, kwa sababu kuna baadhi ya aya zingine ambazo tunazijua kuwa zinamalizika kwa kama swali fi baadhi suwar. Kuna aya zingine ambazo zikimalizika au katikati ya sura kuna kuja kama swali. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza katika sigha ya swali, lakini lile swali taban si swali istifham, ni swali imma tawbikh au swali tawkid au asalib kama hizi za kilugha. Sasa tuchukue mfano mmoja. Mtume alayhi salatu wasalam fi al-Quran al-Karim fi surati al-Qiyama, mwisho ماذا يقول الله سبحانه وتعالى؟ أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. Sasa hili ni swali. Mara nyingi nahnu madha naqul? Hii aya mara nyingi ikisoma katika uzoefu wa watu wengi, mara nyingi husema watu bala wa nahnu ala dhalika minashahidin. Kadhalika kule katika suratu Tin kule mwisho mwisho, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Alafu nasikia pengine watu wanasoma bala wa nahnu ala dhalika minashahidin, na aya zingine kama hizi. Sasa haya ni masala mengine, haya masala mengine, lakini tuyaongeza kwa sababu ya kukamilisha hii faida. Lakini suala ambalo tulizungumzia hapa ni aya za tasbih na aya zinazozungumzia rahma, aya zinazozungumzia janna, aya zinazozungumzia adhab. Tushajua hukumu za Mtume alayhi salatu wasalam kana yasalu Allah azza wa jalla, yad'u wa yata'awadh min al-ayat allati fiha adhab. Katika hizi aya ambazo zilizomo zinazokuja kwa sigha ya sual, faida iliyoko hapa ayu al-ikhwa, anna athabit min an-nabii sallallahu alayhi wasallam, katika zile hadith zilizo sahih au zilizo thabit kwa Mtume alayhi salatu wasalam, wanazuoni wakaguzi wa hadith walizifuatilia Wakaona kwamba hadithi iliyothubutu ni moja. Nayo hadithi yenyewe ni ile iliyoko katika suratul Qiyama inda Abi Daud, fi sunani Abi Daud. Ile ndio iliyothubutu kuwa Mtume alayhi salatu wasalam, ahadu sahaba kana yaqra suratul Qiyama, alipomaliza hii aya alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, thumma qala subhanak. Yule sahabi baka inda hadhihi al-aya wa huwa yaqulu subhanak, kisha alisema sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaquluha, nilimsikia Mtume alayhi salatu wasalam akisema tamko hili katika hii aya alipofika hapa. Kwa hivyo sasa ile suala la bala wa nahnu dhalik ala dhalika min shahidin linabaki kwamba linahitajia dalili. Tumeelewana hapa ikhwan vizuri? Ingawa ni tamko ni kwamba limeeleweka. Kujua kuna mambo mengine yamezoe ni katika uzoefu, lakini tukija katika masala ya aina dalil inabaki kwamba ni swala ambalo linahitajia jawabu. Kwa hivyo athabit ani nabii sallallahu alayhi wasallam fi sunnah, athabit fi sunnah hadhihi al-aya faqat fi surati al-qiyamah. Zile zingine katika surat at-Tin na nyinginezo na nyinginezo, zile zimekuja baadhi al-athar wa baadhi al-ahadith allati fiha ilal, ahadith ambazo ni ma'lula, zina illa ndani yake. Baadhi al-ulama yaqulun fiha ittirab fi hadhihi al-ahadith wa ba'dhum qalu fiha ilal wa hiya dha'ifa. فالحديث الذي يعني قال العلماء أنه ثابت أو صحيح هذا الحديث عند أبي داود في سورة القيامة. Tumeelewana vizuri ikhwana? Kwa hivyo tutofautisha baina yale lile tamko ambalo tumelizoea na tamko allati jaat an nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tamko allati jaat an nabii annahu kana yaqul subhanak wa ma kana yaqul bala wa nahnu ala dhalika min ashahidin. Hii faida ya kwanza. Faida ya pili annahu qala dhalika fi surati al-qiyama wa lam yarid fi baqiyati as-suwar. Tumefahamiana vizuri paka hapa ikhwan? Haya. Naam. Naam. Salatu fariidha. Hii inakuja faida ya mwisho. Ahsan. Wacha tuongezee. Ndugu yetu al-akh Ibrahim auliza, je, hii ni salatu al-fariidha au vipi? Hadhihi salah, hadha al-kalam تكلم فيه العلماء يا اخوان حول هذه المسألة، wanazuoni walizungumzia katika swala hili, je, hizi swala zilikuwa ni salatu an-nafila au salatu al-fariidha? Baada ya niqash na baada ya tafsil ya wanazuoni katika masala haya, maneno marefu kwa sababu ya kuchunga wakati na kadhalika, hii maqam hairuhusu kuzungumza tafasil ya masala haya, niwapeleke katika natija moja kwa moja. Natija ya uchunguzi wa wanazuoni katika masala haya, waligundua ya kwamba haya maneno Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiyasema fi salati nafila, katika swala za sunna, si salatul faraidh. Hii ni ndio natija, hii ndio khulasa, khatima, khulasa ya niqash ya wanazuoni baada ya kutaja maneno marefu, halafu akamalizika katika hii natija ya kwamba hadhihi alkalimat kana yaquluha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi salati an-nafila, kama vile mlivyosikia katika hadithi ya Hudhaifa salatu an-nafila, hadithi ya Auf bin Malik ni salatu an-nafila, na nyinginezo zote salatu an-nafila, hadithi ya Ibn Abbas nafila au kharij sala au nje ya swala. Nje ya swala wasoma mwenyewe Qur'an, umefungua Qur'an unasoma mwenyewe nyumbani, au wasoma katika garini unakwenda ikiwa ni hafidh al-Qur'an, au unasoma kazini, umekaa pale kazini, kazi imepungua kidogo, imekwenda chini, kuna watu mashaallah, walillahi alhamdu wal minna, Allah waongezee mashaallah hii khairat, ana msahafu pale, kila akipata fursa ufungua msahafu akasoma alichojaliwa, kurasa mbili kurasa tatu, anakwenda namna hii mpaka akamilisha ile ule uradi wake, kama ni juzu moja au juzu mbili kwa siku au akthara min dhalik, walillahi alhamd. Kwa hivyo wako watu namna hii. Kwa hivyo hadha jaa fi salati an-nafila wa fi khariji as-salah. Amma fi salati al-fariidha akthar al-ulama yaqulun لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم ولم ينقل عن النبي أنه كان يقول ذلك في صلاة الفريضة. Kwa hivyo katika sala za faradhi hatusemi kitu. Wa in qala almuslim la ya'tham, si kwamba ukisema wapata madhambi, la, wanasema yajuz. Alulama yaqulun yajuz an yaqula almuslim hadha kalam fi salah, katika salat alfariidha yajuz, lakinahu laysa min as-sunnah لأنه لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. واضح؟ طيب. Tumefahamiana vizuri ikhwana. Mimi nataka kumalizia katika hili swala kwamba tu tofautishe baina ya uzoefu na majaa ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri ikhwan. Niwape mfano mmoja.
Mathalan katika iqama imezoeleka mathalan fi al-iqama idha qala al-muqim yuqimu salah Allahu akbar Allahu akbar, جاء طبعا في السنه بعض العلماء أو طائفه من العلماء قالوا ان المسلم يردد مع المقيم كذلك، وهذا هو اختيار الشيخ الألباني رحمه الله تعالى عليه، ya kwamba muislamu kama anavyomuitikia muadhin kadhalika anamuitikia muqim. Hadha rai baadhi ulama kal-Albani, lakin لا حرج في ذلك وهو ان شاء الله من السنه كما جاء عن بعض العلماء. لكن قضيه hapa ni kule mwisho anaposema yule muqim akisema qad au kabla ya mwisho pale qad qamat salah qad qamat salah, baadhi الناس ماذا يقولون؟ Aqamaha Allah wa adamaha, aqamaha Allah wa adamaha. Kwa hivyo hii inakuwa ni ziada ghair thabita au ghair ma jaat an nabii sallallahu alaihi wasallam. Tuwe uangalifu katika matamshi kama haya. Kadhalika kule mwisho la ilaha illa Allah, unamsikia waislamu wengi wanasema la ilaha illa Allah kisha wanaongeza ibara nyingine Muhammadur Rasulullah. Tamam ikhwan, wa hadhi kadhalika tahtaji ila madha dalil, kwa sababu sisi tunaambiwa faqulu mithla ma yaqul, semeni kama anavyosema muadhin. Muadhin akiadhini semeni kama anavyosema. Sasa muadhin anasema la ilaha illa Allah, sisi kwa nini tuseme la ilaha illa Allah kisha tumuongezee na Muhammadur Rasulullah? Inakuwa sasa hii ibara ya Muhammadur Rasulullah ni si inakuwa na mushkil. Tufahamiana maneno haya kwa vizuri ikhwan, kwa sababu haya masail yanakwenda na adilla. Haya masail ni masail ya kisheria, ni masail ya din. Kwa hivyo tutofautishe baina ya yale ambayo tumezoea na ma jaa au ma thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Waweza kumpata mtu akakwambia kuna ubaya gani kusema Muhammad Rasulullah? Kwani Muhammad si Rasulullah? La, si masala ya kuna ubaya gani, wala si masala kwamba Muhammadun si Rasulullah. Hadha kalam fi ghairi mahalli. هذا الكلام يعني يؤدي الى فساد العبارات وفساد الافهام، kwa sababu rasuluna alayhi salatu wasalam ambaye ni Muhammadun Rasulullah madha qal? Qulu mithla ma yaqul, semeni vile vile anavyosema, min ghairi ziada wala nuqsan. Pahali ambapo ametufundisha tubadilishe, ametufundisha tusemeje? Au wakati anaposema madha hayya ala salah, hayya ala falah. Idhan hadha tafsir al-awwal ya ikhwan, hii ni tafsiri ya kwanza tumeikamilisha. Tuje katika tafsiri ya pili ya tamko la yatlunahu haqqa tilawati. Tafsiri ya pili jaa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud anasema maneno haya tunayonukulu katika tafsiri ya Ibn Kathir. Anasema walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, alladhina yatlunahu haqqa tilawatihi. Yatlunahu haqqa tilawatihi maana yake anasema Abdullah ibn Mas'ud, maana yake an yuhilla ma ahallahu Allah wa yuharrima ma harramahu Allah wa yaqra'ahu kama anzalahu Allah wala yuharrifu al-kalima an mawdhi'ihi au an mawadhi'ihi. Hii ni tafsiri ya pili. Tafsiri ya pili ya ikhwan inasimama katika hii risala ya pili ambayo ni nzito kupitia kwa maneno haya Ibn Mas'ud. Maana ya yatlunahu haqqa tilawati, wale wanaoisoma Qur'ani haqqa tilawati, maana yake an yuhilla ma ahalla Allah, ni kule muislamu kuhalalisha yale yote aliyoyahalalisha Allah ndani ya Qur'an, wa yuharrim ma haramahu Allah, na muislamu kuharamisha yale yote aliyoharamisha Allah ndani ya Qur'an, wa yaqra'ahu, na aisome muislamu hii Qur'ani kama anzalahu Allah, kama alivyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile ilivyoteremshwa Qur'ani hii ndivyo uisome. La yuharrifu al-kalim an mawdhi'i, bila ya kupotosha neno moja kutokana na pahala pake, wala harufu moja ukaiondoa pahala pake, la, uisome vile vile ilivyo teremshwa. Kwa hivyo hii risala au hii tafsiri ya pili imebeba maana ngapi ikhwan? Mbili. Maana ya kwanza yatlunahu, tunachambua hizi maana. Yatluna alquran, sikizeni kwa makini, yatluna alquran amalan wa tatbiqan. Maana ya kuisoma Qur'ani haqqa tilawatihi Maana yake ni kuisoma Qur'ani amalan wa tatbiqan, kwa kuitekeleza Qur'ani hii. Ukasimama pale aliposimama Allah Subhanahu wa Ta'ala au alipokusimamisha Allah Azza wa Jalla katika mipaka yake ya halali na mipaka yake ya haram. Allah ana mipaka yake. Mipaka ya halali ndio hii na mipaka ya haram ndio hii. Akaibainisha Mtume alayhi salatu wasalam fi hadithi an-Nu'man, innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Na Qur'ani kabainisha halali ya jamaa ndio hii na haramu enyi waislamu ndio hii. Uhilla lakum wa hurrima alaykum. Si ndivyo hivyo ikhwan, Qur'ani inasema ndio hiyo. Hurrimat alaykum ummahatukum, hurrimat alaykum kadha, hurrima alaykum kadha, wa uhilla lakum wa uhilla lakum wa uhilla lakum ya ayyuhalladhina amanu hurrima uhilla lakum, mpaka mwisho aya kama hizi nyingi ndani ya Qur'ani ikhwan. Wakati taban si leo wala si kesho, hata tukichukua darasa zaidi ya 4 5 hatutomaliza kutaja ma ahallahu Allah wa ma harrama min al-Qur'an al-Karim. Wazi hadhi fi al-Qur'an. Ashahid ni kwamba hii message anayozungumzia Ibn Mas'ud katika maneno haya machache, lakini maneno mazito sana ikhwan, anatupitishia katika maneno haya kwamba Waislamu tunapoisoma Qur'ani tuisome kwa kuitekeleza. Tuisome Qur'ani amalan, tuisome Qur'ani tatbiqan. Tatbiqan. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum. Tatbiqan. Hii aya Muislamu ashaisoma, sasa uje katika tatbiq. Mbele yake aya Allah Subhanahu wa ta'ala anasemaje, mbele yake Allah Azza wa Jalla anasemaje, na aya zote ndani ya Qur'ani tukufu, madha yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala. Hii ndio amalan wa tatbiqan. Alafu sehemu ya pili kabla ya adhan, sehemu ya pili ya haya maneno ya Ibn Mas'ud ni wayaqra'ahu kama anzalahu Allah, na aisome Qur'ani kama alivyoiteremsha Allah Subhanahu wa ta'ala. Nini maana yake ikhwan? Yatluna al-Qur'an tajwidan wa tartilan, ni kuisoma Qur'ani kwa tajwid na kwa tartil kama ilivyoteremka, kwa sababu Qur'ani hii imeteremka kwa tartil na imeteremka kwa tajwid, ili Muislamu aisome, na ndivyo alivyokuwa akisoma bwana Mtume alayhi salatu wasalam kama walivyobainisha sahaba Rasulillah fi hadhihi alahadith. Idhan ya ikhwan, kwa tafsiri hii ya pili, yatlunahu haqqa tilawati, imebeba mambo mawili ndani yake mazito, na au risala mbili. Na risala ya kwanza al-amal bil-Qur'an wa tatbiq ahkam al-Qur'an, na ya pili tajwid al-Qur'an wa tartil al-Qur'an kama unzil. Hii ndio yatlunahu haqqa tilawati kwa tafsiri ya pili. Amal al-Qur'an tunajua ya ikhwan, mazungumzo yanayohusu al-amal bil-Qur'an wa tatbiq al-Qur'an inahitajia darsa yake kando makhsus, anwani ya kivyake, lianna hadha al-amr min ahwaj ma yahtaju ilayhi al-muslim al-yawm. Haya ni katika mambo ambayo anahitajia Muislamu kwa zaidi na zaidi katika maisha yake, hasa katika wakati huu wa leo. Pengine mnaona walillahi alhamd ya kwamba watu wanaisoma Qur'an, hata watoto wetu wanasomesha Qur'an walillahi alhamd, wengine tunawahifadhisha Qur'an, wa hadha amr tayyib, wa hadha amr tayyib, nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yubarika ala hadhihi aljuhud, walakin yabqa au tabqa hunak qadhiya hasima. Kuna baki ya ikhwan qadhiya hasima qawiya thaqila. Hadhihi alqadhiya an na'tani bi ta'lim alqur'ani amalan wa tatbiqan. Hii ndio ambayo Waislamu wanafaa wasimame nayo, kama ambavyo leo Waislamu walillahi alhamd wanashughulika zaidi na vizuri katika upande wa tilawatul Qur'an na tajwidul Qur'an. Mpaka wengine wanafanya bidii wanapata ijazat, mpaka wengine wanafanya bidii wanapata shahadat katika tilawatul Qur'an, katika tajwidul Qur'an wa ghairi dhalik min al-umur at-tayyiba al-mustahsana. ولكن يا اخوان ماذا بقي؟ بقي العمل بالقرآن، بقي تطبيق القرآن في حياتنا. Inakuwa ina maana gani leo mtu atakuwa min afdal man yaqra'u al-Qur'an, min afdal man yatlu al-Qur'an tilawatan, walakin ukiangalia maisha yake fi al-mashriq wal-Qur'an fi al-maghrib.
Al-Quran fi al-mashriq wa sulukuhu akhlaquhu fi al-maghrib baina samaa wal ard. Ayat al-Quran la tanakis au la ta'kis hayatahu, yani la tutarjam fi hayatihi. Aya za Qur'ani hazionekani katika maisha ya Muislamu kama huyu. Kam min al-ahkam fi al-Qur'an al-Karim mimma harrama Allah subhanahu. Watara hadha al-muslim, wamuona huyu Muislamu ambaye ameisoma Qur'an tena aisoma kwa vizuri sana, kwa uzuri kabisa. Warubama yakun hafidhan lilqur'an, hafidhan lilqur'an, walillahi alhamd wal minna, wa hadha fadl yutihi man yasha, fadl min Allah yutihi man yasha. Lakini aina huwa min alquran alkarim? يحرم القرآن الكريم، يحرم ماذا؟ الكذب، يحرم الغيبة، يحرم النميمة، الغيبة، يحرم القرآن، حرمه القرآن. ويل لكل همزة لمزة أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، وغير ذلك من الآيات. حرم القرآن أكل الربا. Leo utaona watu wanaosoma Qur'ani wale hafadhatu al-Qur'an min akthari an-nasi aklan liriba. Baadhi ya wale waliohifadhi Qur'ani ndio watu walioko mstari wa mbele katika kula riba, wal iyad billah. Wa ghairi dhalika min al-munkarat wa ghairi dhalika min adh-dhunub. Fa aina hadha al-Qur'an fi hayatina? Hadhi qadhiya ya ikhwan, qadhiya hii inahitaji mihadhara, si moja, muhadharat, mpaka tufahamu makusudio ya Allah azza wa jal na murad indama qal yatlunahu haqqa tilawati. Kisha turudi sisi kwetu Waislamu katika maisha yetu tujiulize, hii Qur'ani sisi tushaisoma kiasi gani mpaka tufike hapa aliposema azza wa jal yatlunahu haqqa tilawati? Na je, tushaisoma sisi Qur'ani haqqa tilawatihi au la? Kwa sababu mbele ni maneno ya hatari. Kwa sababu aliposema Allah azza wa jal yatlunahu haqqa tilawati, hiyo ni sifa. Mbele yake inakuja sifa nyingine ambayo ni sifa sisi twafaa tujiulize sote tuingia au la, sababu si mambo ya kusawirisha au si mambo ya kufikiria wala si mambo ya kuassume. Allah azza wa jalla madha yaqul ba'da hadhihi al-aya? Ulaika yu'minuna bih, hao ndio wanaoiamini hii Qur'an. Kwa tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ni kwamba bih ni an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa hizi sifa za nyuma hatuna, hii khabar itakuwa sisi tuna mushkil ndani yake. Maana khabar ya haya maneno ni ulaika yu'minuna bih. Kwa hivyo tamko hili ikhwan na maneno haya ni mazito. Leo ni ajabu na masikitiko, utaona baadhi almuslimin tena ni vijana wadogo bado, wala yuhsinun qira'at alquran, wala hawajajua kuisoma Qur'ani, ilhali Qur'ani inafaa isome kwa tartil, warattil alqur'ana tartila. Wanazuoni wa ilmu ya tajwid ماذا قالوا؟ ابن الجزري قال والأخذ بالتجويد حتم لازم من لم يجود القرآن آثم. ما يمنعك أنت أيها المسلم من تعلم تلاوة القرآن؟ Kuna watu wengine aona haya kwenda kuisoma Qur'an, asema do mimi nitaonekana hivi namna hivi nilivyo nasoma Qur'an, watu wataniambia ah, wewe hujui kusoma Qur'an. Man qala lak? Kwa nini unadhani mambo kama hayo? Hal fi sharaf, fi fadl zaidi ya sharaf ya kuisoma Qur'an ya ikhwan? Hapana. Nenda kuisome, ukaisome Qur'ani, hata ikiwa anaisomesha ile Qur'ani ni mtu aliye mdogo wako tena sana, pengine wamzaa mara mbili mara tatu, hapana ubaya. Asahaba alkiram wakiwa ni watu wazima walikwenda kuisoma Qur'ani kwa watoto ambao wanarudi kuwa ni wajukuu au vitukuu vyao, kina Ibn Abbas na wengineo na wengineo, sahaba wakubwa walisoma Qur'ani kwa watu ambao ni wadogo. Na kadhalika min at-tabi'in, ma yamna'uhum haya wala yamna'uhum fariq al-umr, hawakuzuiwa na tofauti ya umri. Leo sisi adhar zetu na reason zetu nzipi? Tunasema huyu asema hana time, yuko busy na kazi, yule mwingine asema hivi, yule mwingine asema hivi, yule mwingine asema hivi, ili hali walillahi alhamd marakiz alquran bikathra mawjuda. Huna time hapa nenda kule, huna time hapa nenda huku, huna time hapa nenda huku. Nimesikia hata katika msikiti huu walillahi alhamd kunasomesha Qur'an ndani ya masajid, ndani ya marakis, walillahi alhamd.
Sasa wewe uondoka katika dunia hii, Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bado hujajua kuisoma vile inavyotakiwa. Wa yaqulu Ibn Mas'ud la yuharrifu al-kalim an mawdhi'i, hapotoshi tamko kutokana na pahali pake. Na mnajua hatari ya Qur'ani ikhwan, harufu au haraka, wacha herufi, haraka moja inabadilisha Qur'ani maana nzima ya aya, na iwapo utaikusudia umekufuru. Wa'lamu anna Allah bari'un minal mushrikina, mtihani wa rasulu, aya inasema haya, mwingine anasoma wa rasuli, inabadilika maana ukisema wa rasuli au haibadiliki, imebadilika ra'san ala aqib, imekuwa tofauti upside down kabisa. Unasema kwamba albaraa min Allah lilmushrikin wakadhalika min rasulihi sallallahu alayhi wasallam, wal iyad billah. Inakuwa ni maneno ya upotofu. Ile hali iliyobadilisha na kupelekea katika upotofu kutokana na maana iliyo sawa ni haraka. Wa rasuluhu, wewe ukasema wa rasuli, imebadilika. Wakadhalik aya nyingi, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika tu au malaikata, malaikatu, nenda ukaweke fatha, angalia maana yake namna inavyobadilika. Ndio hii yuharifuna alkalim an mawdhi'i na mambo mengine kama haya. Kwa hivyo ayu alikhwa, hii inakuwa ni suala la pili ambalo ni zito katika tafsiri ya aya hii kama alivyotaja Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Na sisi tumebeba risala hii kwa maana mbili. Maana ya kwanza an naqra alquran amalan wa tatbiqan, na maana ya pili an naqra alquran tajwidan wa tartilan. Twende katika tafsiri ya tatu kumalizia ikhwan, na nadhani inshallah wakati utaruhusu. Nimezungumza na muadhin wetu kadhalika, nimemjulisha kuwa wakati kidogo sasa wa Isha umeongezeka. Kwa hivyo inshallah tutakuwa na subra pengine saa 2 na dakika 10 hivi inshallah. طيب يا اخوان، التفسير معنى الثالث الذي ذكره العلماء، ذكر ابن كثير كذلك ametaja katika tafsiri yake. Maana ya tatu jaa an al-Hasan al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi, wa huwa min a'immati at-tabi'in, min a'immati at-tabi'in, katika maimam wa tabi'in, ulama wakubwa wa tabi'in ni al-Hasan al-Basri. Anasemaje katika tafsiri ya aya hii Hasan Basri? Tafsiri yake ni ya tatu. Inasema au anasema yatlunahu haqqa tilawatihi, maanahu ya'maluna bimuhkamihi wa yu'minuna bimutashabihi wa yakiluna ma ashkala alayhim ila alimihi. Haya maneno ya Al-Hasan Al-Basri, tafsiri ya tatu. Maana yake anasema ya'maluna bimuhkami, maana yatlunahu haqqa tilawati, maana yake ni waislamu wanaoisoma Qur'an, ya'maluna bimuhkami, wanatekeleza na wanazifuata zile aya zote ambazo ni muhkam. Aya ambazo ni muhkam ni aya zilizobeba ahkam, ahkam zilizoko wazi, hukumu ya halal na hukumu ya haram iko wazi. Na unaona kuwa mpaka sehemu hii inakuwa tafsiri imeshikana na tafsiri ya nani? Tafsiri ya Ibn Mas'ud katika ile tafsiri ya pili, ambayo kadhalika imeshikana na tafsiri ya Ibn Abbas. Kuna tafsiri ya Ibn Abbas, pengine wakati hauruhusu, lakini wacha niwatajie kabisa. Ilikuwa nimeweka tafsiri ya 4, lakini niwatajie kabisa alafu turudi katika tafsiri ya Al-Hasan Al-Basri. Tafsiri ya Ibn Abbas ya ikhwan imeshikana na tafsiri ya Ibn Mas'ud. Maana yake ni moja. Ibn Abbas anasema yatlun radhiyallahu anhuma, anasema yatlunahu haqqa tilawatihi ay yattabi'unahu haqqa ittiba'i, wanaifuata hii Qur'an kisawa sawa na kikweli kweli na kikamilifu, wanaifuata kabisa. Qur'an inapokuambia hivi unakwenda, na inapokuambia njia ndio hii unakwenda, na inapokuambia simama hapa unasimama, pita hapa unapita. Unapoambiwa tilka hududullah fala taqrabuha, tilka hududullah fala ta'taduha, unasimama hapo alipokusimamisha Allah azza wa jalla. Hii tafsiri ya pili kama mnavyoiona imeshikana na tafsiri kimaana, imeshikana na tafsiri ya man? Abdullah ibn Mas'ud. Ni ile ile ya an yuhilla ma ahalla Allah wa yuharrim ma haramahu Allah, yattabi'unahu haqqa ittiba'i. Lakini Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ikhwan anatupa faida ziada ya kilugha. Faida yake nzuri, angalieni istinbat Ibn Abbas qawi. Huyu ambaye Mtume alayhi salatu wasalam alimuombea dua salawatu rabbi wa salamu alayhi, fanalathu barakatu du'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, allahumma faqihu fi ad-din wa 'allimhu ta'wil.
Angalia istinbat yake, ametoa wapi yattabi'un? Anasema kwa sababu katika lugha ya Kiarabu Ibn Abbas anasema tala maana yake ni ittaba. Kwa hivyo yatluna inakuwa si maana yake kusoma. Ibn Abbas anasema yatluna si kusoma peke yake, yatluna inakuwa maana yake yattabi'una, kwa sababu tala katika lugha ya Kiarabu ni ittaba. Umeshika tamko ile vizuri ikhwan? Ibn Abbas radhiyallahu anhu maneno haya ameyatoa wapi? Katika Qur'ani tukufu, lugha ya Kiarabu, sababu marji reference kubwa kabisa ya juu ya lugha ya Kiarabu ni Qur'an. Ibn Abbas maneno haya akaitoa katika Qur'an. Anasema washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha. Talaha, ايش معنى talaha? Qala Ibn Abbas ittaba'aha. Washamsi na hapa kwa jua, idha wadhuhaha, na mwangaza wake au na ule mchana wake unakuja nao, wal qamari, na hapa kwa mwezi, idha talaha ay idha ittaba'aha, pindi mwezi ule unapofuata lile jua. Kwa hivyo tala maana yake ittaba. Kwa hivyo yatlunahu haqqa tilawatihi maana yake yattabi'una alqur'ana haqqa ittiba'i. Tumeshika faida hii nzuri ya ikhwan. Tayeb. Sasa tumalize maneno ya nani? Al-Hasan al-Basri. Anasema madha qal? Ya'maluna bimuhkamih, wanatekeleza yale zile aya zote za muhkam fi al-Qur'an al-Karim. Wa yu'minuna bimutashabihi, na zile aya zote ambazo ni mutashabih. Mutashabih ni zile aya ambazo maana zake zina maana yake zina utata. Zina utata, huwezi kuzielewa wewe moja kwa moja unapozisoma. Sasa kuna zile ambazo ni mutashabih lakini wanazuoni wanazifahamu, na kuna zile zingine ambazo ni mutashabih hata wanazuoni wenyewe pia hawajui nini maana yake. Mathalan alif lam mim, mwanachuoni gani ana tafsiri nini maana alif lam mim? Ma fi ahad. Ndio maana alqawl arrajih fi tafsiri hadhihi alaya wa nadhairiha, nadhair hadhihi alaya, mifano aya hii, ma huwa alqawl arrajih? Allahu a'lamu bimuradihi. Hakuna mwanachuoni anakuambia tafsiri yake. Na pia unapomsikia mtu akwambia tafsiri yake, alif maana yake hivi, lam maana yake hivi, mim maana yake hivi, hiyo ni tafsiri inayotoka kwenye kichwa, haitoki kwa Mtume alayhi salatu wasalam wala ani salaf salih. Madha qala salaf salih? Allahu a'lamu bimuradi. Sasa aya hii kama hatujui maana yake inaitwaje? Inaitwa mutashabih. Iko ndani ya Qur'ani au haiko? Iko ndani ya Qur'an. Mal maqsud wa mal murad wa mal gharad min wujudi hadhihi alayat fi al-Qur'an al-Karim? Twende kwenye sura Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala anasema minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zaygh fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bih. Hii ndio hikma. Hikma ya kuwekwa kwa aya hizi, hata kama hatuzijui maana yake mutashabih. Mutashabih, ma maana hadhihi alaya? Maana yake vipi aya hizi? Hatuzijui. Hatujui maana yake. Wa kana arshuhu ala alma. Wa kana arshuhu ala alma. Sasa utafute mtu aje kuelezee arshuhu ala alma, hii arshi ala alma imekaa vipi? Mwambie ihdhar min azaigh, chunga na zaigh na upotofu wa moyo, kwa sababu ukifuata barabara hiyo utakwenda kupotea. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii akagawanya watu katika fariqain. Al-fariq al-awwal ar-rasikhuna fil ilm, al-fariq ath-thani az-zaighun, wale watu ambao mioyo yao imeingia upotofu. Sasa wale watu ambao mioyo yao imeingia upotofu wakawacha zile muhkam zikawekwa kando, wakatafuta zile mutashabih, wakazifuata. Nini lengo lao? Ibtigha alfitna wa ibtigha ta'wili. Wanatafuta fitna, wazushe fitna katika dini ya Allah azza wa jal, na kadhalika kutafuta kuharibu maana ya makusudio ya aya na muradi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Na haya mambo leo ambayo yanazungumzwa yalizungumzwa na Al-Hasan al-Basri na kabla ya Hasan al-Basri, twayaona kwa macho yetu na twayashuhudia au hatuyashuhudii? Twayashuhudia na twayaona kwa macho kabisa, mambo ambayo yako, si mambo ambayo yalizungumzwa yakamalizika Au yalizungumzwa bimujarrad al-kalam, kwa kuzungumza tu? La, yalizungumzwa kwa sababu mambo haya ni mambo ya kielimu na mambo yanayoshikamana na aqida na yanayoshikamana na iman yako na yanayoshikamana na manhaj ya Uislamu. Mambo haya yako. Na ndio katika misingi kama hii wakajulikana man ala siratil mustaqim wa man ala az-zaygh wa dhalal, nani ambaye alipotoka na nani aliyesimama katika njia ya sawa. Wale waliosimama katika njia ya sawa yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Na wale ambao fi qulubihim zaygh wamekwenda kupotea katika fitna na wakapotea katika ta'wil ambazo ni mbovu za kupotoka. Na ndio maana leo unaona kila taifa ambayo ni munharifa, kila taifa ambayo haikusimama ala sawa'i sabil, ala siratin mustaqim, ala minhaji llahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, ala wifq ma kana alayhi as-salaf as-salih, madha fa'alu? Unaona kuwa mara nyingi au sehemu nyingi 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 sana za Qur'an walipokuja katika aya wamewacha zile aya ambazo ni muhkamat, wakaenda wakasimama na aya ambazo ni mutashabih, au wakashikamana na aya ambazo hazisaidii zile hoja ambazo wao wamezijenga. Kama tulivyowahi kuambieni kule nyuma ya kwamba kwanza hawa ahlu ta'wil, ahlu al-ahwa, ahlu ba'dhum ahlu dhalal wa ahlu zaygh. Kwanza madha yaf'alun almanhaj, ma huwa almanhaj almuttaba? Kwanza inajengwa fikra, inajengwa fikra kwanza. Ikishajengwa ile fikra halafu zinatafutwa aya sasa. Si kwamba ile aya inapelekea kwenye hukumu, la, kwanza yatafutwa fikra, yatafutwa masala, halafu kutafutwa dalili kusaidia ile masala. Sasa kama yatoka kwenye Qur'ani au kama yatoka kwenye hadithi, au hadithi hamna, pengine itungwe hiyo hadithi na mambo mengine kama haya. Tumeelewana vizuri hapa ikhwan? Na ndio maana ukiangalia zile tawaif, angalia ar-Rafidha ala sabili mithal, ar-Rafidha ash-Shi'a, ash-Shi'a hawa ash-Shi'a alladhina sabbu as-sahaba, sabbu الصحابه الكرام، زوجات الرسول صلى الله عليه وسلم، طعنوا في الدين، طعنوا في دين الاسلام، wakadunga mishale katika dini ya Uislamu na kuipotoa. Na huna wa huna yad'un annahum yuhibbuna Allah wa yuhibbuna ala albayt wa yuhibbuna ar-rasul. Aina hadhihi al-mahabba? كيف تحب النبي صلى الله عليه وسلم وأنت تطعن في زوجته؟ كيف؟ ما هذه المحبة؟ كيف تحب النبي صلى الله عليه وسلم وتطعن وتقدح في من كان يحبهم النبي صلى الله عليه وسلم؟ كيف يليق هذا؟ المهم يا إخوان، hawa watu madha fa'alu fi alquran, haya anayosema Mtume alayhi salatu wasalam kama alivyotaja Al-Hasan al-Basri, amesema wayattabi'una yu'minuna bimuhkamihi wa ya'maluna bimuhkamihi wa yu'minuna bimutashabihi wayakiluna ma ashkala alayhim ila alime. Na aya yote ambayo inawapa mushkil wanairegesha ila alime, kwa yule anayejua tafsiri ya aya hiyo. Man hu? Rabbuna tabaraka wa taala. Hii aya jamani sisi hatujui maana yake. Madha naqul? Amanna kullu min indi rabbina. Lakini ahlul ahwa ma yarduna bihadha alkalam, hawaridhi maneno haya. Ashia wakaingia ndani ya Qur'ani wakafanya ta'wil, wakafanya fitan ma Allahu bihi alim. Wakaja katika kila aya wakafasiri namna wanavyotaka kufasiri. Limadha? Hatta yad'amun ma hum alayhi min al-inhiraf wa min ad-dalal, ili waipe nguvu zile itikadi zao zilizo batil na misimamo yao ambayo iliyopotoka. Wakachukua aya wakafanya ta'wil, wakafanya ta'wil, wakafanya ta'wil kama tulivyotajia katika aya mbalimbali, wakati hauruhusu. Wakadhalika baqiyati at-tawaif, baqiyat al-firaq kadhalika min ghulat as-sufiyya wa min kadha wa min kadha wa min kadha, كل طوائف zile tawaif munharifa fi bab al-asma'i was-sifat, fi bab aqidati Allah azza wa jalla, al-iman billahi wa rusulihi, ambao wali alladhina inharafu ja'u ila hadhihi al-ayat, madha fa'alu? Awwaluha, awwalu hadhihi al-ayat bima lam yunzil Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi wa bima lam yukhbir bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi sunnatihi. Ndio maana ikhwan mnaona hizi fitan zilizoenea, fitan mpaka watu namna ya taassub. Unajua taassub ni pale mtu anaposhikamana na yale anayoitakidi Na yale anayoyataka na kuamini kwamba huu ndio ukweli na huu ndio sawa, anashikamana nayo hata kama dalili hamna, ameshika. Jamani, dalili hamna, tutaitafuta mpaka tutaipata. Hii aya sivyo hivi, itapelekwa aya hii kulia na kushoto, fil mashriq wal maghrib, mpaka ipite katika ile barabara wao wanataka ipite. Hadha hu fitan ma anzala Allah biha min sultan. Fi dars madha tuliotajia mfano mmoja min hadhihi alfitan ghulat as-sufiyya, madha qalu fi hadith nabii sallallahu alayhi wasallam katika ile masala ya hadith. Mnakumbuka hadith Jabir ambayo alisingiziwa Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi ikatengenezwa ikaundwa ikapelekwa kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu annahu sa'ala nabiy sallallahu alayhi wasallam kuhusu jambo la kwanza, awwal ma khalaqa Allah azza wa jalla, faqala nur nabiyik. Tukawabainisheni fi hadha almaqam anna hadha alhadith lam yarid fi musnad fi musannaf Abd الرزاق wa in kanu yaqulun rawa Abd الرزاق bisanadi. Tukawabainishia maneno ya wanazuoni wakaguzi ambao walikagua maneno haya ya kiilmu, fabayanu anna hadha kalam lam yarid fi musannaf Abd الرزاق. Madha fa'alu? Walipoona ya kwamba ghair mawjud fi musannaf Abd الرزاق, wakiangalia musannaf Abd الرزاق baadhum fi'lan ma wajaduhu. Sasa wataka wasimame katika huo msimamo, madha yafalun? Madha fa'alu ya ikhwan? Takhayalu, kukatengezwa kitabu kikaitwa al-juz'u al-mafqud min al-juz' al-awwal min musannaf Abd ar-Razzaq, juzuu ambayo iliyopotea ya musannaf Abd ar-Razzaq, ya juzuu ya kwanza iliyopotea imepatikana, na baada ya kupatikana ikachapishwa ikatolewa. Baada ya kutolewa juzuu ile sasa mle ndani ile juzuu ambayo ilikuwa imepotea kisha ikapatikana ile asli yake, halafu ile hadithi imo pale ndani ikatajwa nuru nabiyika ya Jabir. Na ili watu wasione kwamba ile juzuu imetafutwa mahsus kwa hii hadithi ya Jabir peke yake, kukaongezwa na hadithi zingine za udhu na sala ili kuweka ile mambo katika mizani. Tumeelewana vizuri hapa ikhwan? Juzuu imepatikana wapi? Juzuu hii wanasema ilipatikana kule Imarat, Dubai, miaka hivi ya nyuma. Bwana mmoja katika ule utafiti wake wa zile makhtutat, jina lake anaitwa Isa al-Humairi, akapata ile makhtut ambayo imebeba juzuu ya kwanza iliyokuwa imeanguka ya Musannaf Abdurrazzaq, pale ndani mle ndani akaikuta ile hadithi. Basi jamaa walipopata ile juzuu wakaichapisha. Na kabla ya kuichapisha, moja katika ulama, moja katika masheikh ambaye anajulikana, hadha sheikh maarufu wa huwa min ghulati sufia, من غلاة الصوفية، وهو شيخ حي ما زال حي إلى الآن موجود، اسمه الشيخ محمود بن سعيد ممدوح. هذا الشيخ لماذا ذكرناه يا إخوان؟ Kwa nini tumemtaja? Tumemtaja sababu ni muhimu jina lake. نذكر الآن لماذا ذكرناه. Huyo sheikh katika hii juzuu ambayo ilikuwa imepotea ya Musannaf Abdurrazzaq, Allahu a'lam, sijui walijuaje kama imepotea, kisha wakaipata na walitafuta, walikwenda huku na huku wanatafuta kama vile kutafuta sindano mpaka ikapatikana Dubai. Katika zile makhtutat zilikuwa imefichika kule chini, jamaa wakaipata, kisha wakaichapisha, ikachapishwa ndani ya kitabu. Kitabu kinaitwa Al-Juz'u Al-Mafqud min Al-Juz' Al-Awwal min Musannaf Abd Ar-Razzaq. Katika hii juzuu pale mwanzo kwenye mukaddima kuna takrir, kama vile mukaddima, yani maneno ambayo mtu anapotunga kitabu mara nyingi huenda akachukua maneno ambayo humpelekea mwanachuoni au humpelekea sheikh au ali kumwandikia baadhi ya maneno kama utangulizi, au kama vile tunasema katika lugha ya Kiswahili, naam, kama utangulizi vile wa kile kitabu. Huyu sheikh akaandika, lakini yeye mwenyewe akaandika takrir katika kile kitabu kwamba hiki kitabu ni vizuri kwamba kimepatikana hii juzuu iliyokuwa imepotea, kikachapishwa. Lakini walillahi alhamdu ya ikhwan, yani hadha fadl min Allah azza wa jalla daiman wa abadan, daiman wa abadan ya ikhwan, tujue annahu la majal, hapana nafasi wala hamna fursa ya at-tala'ub wal-abath bi sunnati an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Hakuna nafasi ya kucheza na sunna ya mtume alayhi salatu wasallam. Limadha? Lianna Allah azza wa jalla qayyada fi kulli 'asr min al-'usur afdhath rijal Usud alladhina yahmun hadhihi sunna. Allah azza wa jalla katika kila asri na katika kila wakati ameweka watu ambao ni walinzi wa sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. منذ عهد المصطفى صلوات ربي وعليه صلوات ربي وسلامه عليه من عهد التابعين mpaka atba'i tabi'in mpaka kuja hapo al-Bukhari na wengineo. Wakati wa sahaba Rasulillah ilikuwa mtu akisema hadith anaambiwa tuoneshe nani mwenzako amesema hadithi hii. Umar bin Khattab amwambia sahaba, niambie nani mwingine pamoja na wewe ambaye amesikia maneno mina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sunna ilikuwa inalindwa na inaendelea kulindwa, wasofa yahmiha Allah tabaraka wa taala kama alivyobainisha salawatu rabbi wa salamu alayhi anna hadhi sunna la budda an tuhfaz. Kwa hivyo hakuna majali ya ikhwan, majal litala'ub wal abath bisunna ma yujad. Sasa haula abathu bisunna, tala'abu bisunna, alulama hal tarakuhum? La, ma tarakuhum, ma tarakuhum ya ikhwan, fanhalu alayhim birudud, zikaandikwa rudud min mashariq al-ardi wa magharibiha, rudud qawiya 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 jiddan, zikaanza kumiminika rudud ala hadha alkitab, alkitab almaz'um, alkitab almakdhub ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Zile rudud zilipokuwa qawiya biadilla wa barahin wa hujaj, si maneno tu ya kuandikwa, hujaj qawiya qamat. Falamma suqita fi aydihim wara'u annahum qad dallu, madha fa'alu? Huyu aliandika muqaddima ambaye yusamma Sheikh Mahmud bin Said Mamduh. Madha fa'al? Akarudi nyuma akaandika bayan ma jaa fi aljuz' almafqud min musannaf Abd al-Razzaq. Akaandika bayan, akaieneza, akaisambaza bayan. Anarudi nyuma akainua mikono akasema, jamani, hadha alkitab hi qit'a min musannaf Abd al-Razzaq la yanbaghi an yu'tamad 'alayha wala al'azu ilayha albatta. Na mimi asema mimi nataraja na maneno haya, na ndani akataja maneno mengi ambayo ni ya masikitiko kabla maneno haya. Hii ni natija mimi nawasomea, lakini kule nyuma asema mimi nilipoitwa na yule bwana ambaye alisema alizipata zile makhtut, aliponiita akaniambia nimwandikie takrir muqaddima, asema shakaktu, nilizishuku zile makhtutat kwa sababu mbili, akazitaja. Sababu ya kwanza asema niliona ile waraka ni waraka hafifu, ni kama hizi waraka za sasa. Pili asema zile khati iliyotumika ni khati za sasa. Ikampa ishara na ikampa shaka ya kwamba hii si makhtut, hii ni maneno, ni matamshi au ni maandiko ambayo yameandikwa hivi karibuni. Sasa swali ni kwamba kama ulijua haya maneno ni hivyo, kwa nini ukaandika muqaddima kadhiban waftiraan wazuran? Akaandika taraju ambayo alieneza na kuitoa wazi, na nashara hadha albayan fi tarikh 20 min shahr Mayo sanat 2007, tarehe 20 mwezi wa Mei mwaka 2007. Iko katika mitandao kwa khati yake, kwa maneno yake na kwa saini yake, tarehe 20 mwezi wa Mei. Dalil na bayan na burhan bi anna sunnat al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam baqiya, wallahu azza wa jalla دائما يقيد في هذه الأمة من ينصر نبيها، من ينصر سنة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.